Hajahudhuria kongamano la saba la ugatuzi ambalo limefika tamati hii leo katika kaunti ya Makueni. Ruto amekuwa akizuru eneo la bonde la Ufa na kaunti ya Nyandarua wakati kongamano hilo likiendelea. Rais Uhuru Kenyatta alifungua kongamano hilo ambalo kauli mbiu yake ilikuwa mabadiliko ya tabia nchi na usalama nchini. Taarifa yake Wallace Kimathi.
Waziri wa Ulinzi Eugene Wamalwa alihudhuria sherehe ya mwisho ya kufunga kongamano hilo mapema hii leo. Rais Kenyatta alifungua kongamano hilo kwa njia ya mtandaoni siku ya Jumatano kutoka Afrika Kusini.
This devolution conference has become a key platform through which both the national and county governments come together, reflect upon, evaluate, and benchmark their performance on policy and implementation, the legislative framework, accountability, but more importantly, service.
Kongamano hilo la saba la magavana ndilo kongamano la mwisho la ugatuzi kufanyika chini ya serikali ya Rais Kenyatta. Kenya ndiyo nchi ya kwanza Afrika kuhusika katika mazungumzo ya kiwango cha juu kuhusu mabadiliko ya tabia nchi baada ya kongamano la kimataifa la Glasgow lililokamilika mapema mwezi huu.
I note with much appreciation that 33 county governments have developed county-specific laws on climate change.
Katika hotuba yake, Rais Kenyatta alikiri kuwa mabadiliko ya hivi karibuni ya tabia nchi yamepelekea kupotea kwa theluthi moja ya mapato ya ndani kwa ndani ya kila mwaka nchini. Rais alisema katika miaka 3 iliyopita, Kenya imeshuhudia majanga mazito yanayotokana na mabadiliko ya tabia nchi, ikiwemo shambulizi mbaya zaidi la nzige katika kipindi cha miaka 25. Zaidi, Kenyatta alitaja mabadiliko mengine ikiwemo kuongezeka kwa viwango vya maji katika maziwa ya bonde la Ufa na ziwa Victoria kama dalili za mabadiliko hayo. Rais aliwaambia waliokuwepo kuwa serikali yake imewekeza rasilimali katika vita dhidi ya athari za mabadiliko ya tabia nchi, mengi ambayo yamewaacha mamilioni ya Wakenya bila chakula cha kutosha. Rais Kenyatta alisema serikali kupitia Wizara ya Mazingira imetoa mbegu zinazofikia milioni 42.5 za miti inayohitajika kupandwa ili kufikia lengo la kuwa na asilimia 10 ya ardhi nchini kuwa misitu. Zaidi ya hayo, Kenya inategemea kupokea fedha zaidi kutoka kwa mataifa mengine na jamii za kimataifa kutokana na ahadi zilizowekwa katika kongamano la COP26 jijini Glasgow, Scotland. Viongozi wengine waliohudhuria ikiwemo Waziri Fred Matiang'i wa usalama wa ndani walisisitiza umuhimu wa Wakenya wote kuvuta kwa pamoja ili kurekebisha baadhi ya majanga yanayoletwa na mabadiliko ya tabia nchi. Kaunti 23 zipo katika hatari ya baa la njaa kutokana na ukosefu wa mvua kwa muda mrefu. Wallace Kimathi, Look Up TV, Nairobi.
Na tukivuka boda.